Tunaenda kwenye neno letu la leo linasema salamu ya Yesu Kristo mkombozi atukuzwe. Tusome msomaji.
Salamu ya Yesu Kristo mkombozi atukuzwe. Salamu ya Yesu Kristo mkombozi atukuzwe ni antivirus ya kuharibu virusi vya walimwengu. Kwa maana walimwengu waliingiliwa na virusi kwa kutumia salamu ya wafalme wa ulimwengu. Kitabu cha Ezra 4 mstari wa 17.
Na kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Ndipo mfalme akapeleka majibu kwa Rehumu, Bwana shauri, na Shimshai mwandishi na wenzao wengine waliokaa katika Samaria na penginepo ng`ambo ya mto, salamu kadhalika.
Ndiyo. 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 Ehe. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Salamu ya Yesu Kristo mkombozi atukuzwe ni antivirus ya kuua virusi. Salamu isiyotaja Mungu wao, amina amina, haina nguvu, ina virus. Muongeze tena Yesu makofi. Watu wengi wameshapata virus kwenye akili zao. Wana virus ambazo zimewaharibu ufahamu na kuwateka, kuwaweka kuwa watumwa. Salamu ya Yesu Kristo mkombozi atukuzwe ni antivirus ya kuua virus, kuua virusi vilivyoingizwa ndani yako.
Ndiyo. Amen. Amina. Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Amina amina.
Amen.
Soma msomaji.
Kila walimwengu walioko chini ya jua na makabila yao yana salamu tofauti tofauti.
Ehe. Ndiyo. Wana salamu tofauti tofauti.
Pia salamu zao zinawakilisha kitu fulani katika makabila.
Ehe. Ndiyo.
Mara nyingi salamu ni kiunganishi cha makabila yanapokutana.
Ndiyo.
Kitabu cha Ezra 17 mstari wa 12.
Ndiyo.
Kamili wakadhalika. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Ukiangalia kwenye maandiko ya Biblia hawakuandika salamu gani.
Ndiyo.
Waliandika barua kuwafikia wafalme, lakini ile barua ilienda ikataja salamu. Yani walisema salamu.
Ni kweli
Mtu unaposema salamu unakuja msalimia.
kabisa.
Amina amina.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Kwa hiyo salamu haikuandikwa kwa sababu Biblia itafikia mataifa mbalimbali, na mataifa yale yatakuwa na lugha zao, na zile lugha zao watatengeneza salamu zao.
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Amina. Salamu ni kiunganishi. Muongeze tena Yesu makofi. Kinachomuunganisha mtu, amina amina, na kule salamu ilikotoka. Naeleweka Kiswahili?
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Tusomee pale.
Kila walimwengu walioko chini ya jua na makabila yao yana salamu tofauti tofauti.
Yana salamu tofauti tofauti.
Pia salamu zao zinawakilisha kitu fulani katika makabila. Mara nyingi salamu ni kiunganishi cha makabila yanapokutana.
Yanapokutana. Mara nyingi salamu ni kiunganishi cha makabila yanapokutana.
Ndiyo.
Makabila yanapokutana lazima yawe na salamu. Lakini ukifika katika makabila ukasema salamu, unakoja wasalimia. Lazima utaje salamu ya lile kabila.
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Unapotaja ile salamu ya lile kabila ndipo umepata kuunganika nao. Amina amina. Hata kama unauliza njia, watakuonyesha njia. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
We fikiria kama unatembea unaenda mahali halafu ukapita watu hujasalimiana nao, alafu ukafika kule njia ukakuta ina mwisho, ukarudi ukawauliza njia, wanakuelekeza? Hawakuelekezi, kwa sababu kuna kiunganishi ambacho kitakuunganisha nao.
Ni kweli
Watakwambia hujasalimia, kwenu hawajakufundisha kusalimia.
kabisa. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kwa hiyo salamu ninaunganisha makabila na miungu yao.
Ni kweli.
Salamu inaunganisha mtu na mahali salamu ilikotoka.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Tukiangalia kidogo kwenye nchi yetu ya Tanzania, tuna salamu ya serikali na tuna salamu ya makabila.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Tuna salamu ya makabila.
Ndio.
Zile salamu zinawaunganisha. Salamu ya kikabila inawaunganisha na ile nguvu inayolinda lile kabila au miungu ya lile kabila. Salamu ya serikali inatuunganisha na serikali. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Salamu ya askari ni kupiga saruti.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Amina.
Amen.
Hatutaeleza vitengo vyote vya salamu, lakini salamu inamuunganisha mtu na kitu kile mahali kule ilikotoka. Tukiendeleza salamu, amina amina, ya kikabila, tutaendelea na virus za ukabila. Tukiendeleza salamu, amina amina, ya dini tulikotoka, tutaendelea za virus zile ambazo zinatoka kwenye ile dini ambayo haikutusaidia.
Amen. Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Tukiendeleza salamu ya dini iliyotuzaa, ya dini iliyokuwa nayo, amina amina, tutaendeleza kupokea bakteria au virus zile ambazo zilikuwepo.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Ili tupone ufahamu wetu, ili tupone akili zetu, ili tupone kiuchumi na Yesu awe karibu kutusaidia, lazima tuwe na antivirus ambayo ni salamu ya Yesu Kristo mkombozi atukuzwe. Ukimsalimia mtu anapona.
Ndio.
Anapona.
Amen.
Zile virus za ukabila zinakufa.
Kabisa.
Zile virus za uzeebu zinakufa.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Angalia mtu anakuja, amina amina, amina, anataka umsalimie. Ukimsalimia, Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, kwa sababu ndani yake zipo virus na hataki zitoke, anageuza na kuambia Bwana asifiwe. Hataki zile virus za udini zife na apate kumtukuza Yesu. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Maandiko yanasema kabla Yesu hajatukuzwa, Roho Mtakatifu hakuja juu yetu. Ina maana kama tumtukuzi Yesu, ile roho za ukabila zitaendelea.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Zitaendelea kwa sababu hatuna dawa, na dawa ni jina. Muongeze tena Yesu.
Amina.
Dawa ya Mkristo ni jina.
Kabisa.
Baada ya kupatikana Kristo tukapata dawa, magonjwa yakaanza kutoka, shida zikaanza kutoka, laana zikaanza kutoka, mikosi ikaanza kutukimbia, Wachawi wakaacha kuturoga kwa sababu tumelipata jina.
Ndio. Ndio. Kabisa. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Tulipopata jina tukajikuta ile miungu inatukataa, ulimwengu nao ukatukataa. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Ulimwengu ulipotukataa kwa sababu tunalo jina, hatukuogopa. Lazima tutumie lile jina tusalimiane.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe. Amina, amina.
Amina.
Tumekombolewa na Yesu Kristo.
Ndio.
Tumekombolewa na Yesu Kristo.
Ndio.
Na ndiye anayestahili kutukuzwa katika maisha yetu.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Soma msomaji.
Mataifa maana yake nchi mbalimbali.
Ndiyo.
Kila nchi huwa na salamu yake inayowakilisha katika utawala wao wa ngazi ya chini na ngazi ya juu.
Ndiyo. Ndiyo.
Utawala wa makanisa nao una salamu yake
Ndiyo.
inayomwakilisha Mungu wao. Kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 49.
Ndiyo.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Mara akamwendea Yesu akasema, Salamu, Rabi, akambusu.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Amen.
Mara nyingi salamu ya Biblia haikuandikwa, maana ilitakiwa kufikia walimwengu na lugha zao.
Mm. Muongeze tena Yesu.
Amen.
Mara nyingi salamu ya kiroho au ya kibibilia haikuandikwa kwa sababu Biblia ilitakiwa kuwafikia walimwengu.
Ndiyo.
Amina, amina. Na makabila yao, na kila kabila lilikuwa na lugha yake. Ukikuta salamu ya watu Wasukuma, amina, amina, akikusalimia wewe bila kujua ameongea nini, unaweza ukasema kwa kilugha chenu amekutukana.
Amen.
Si kweli?
Ndiyo.
Ukikuta Masai akakusalimia kwa kilugha cha kwao, wewe kwa sababu hujajua, alafu ukachukua yale maneno, unaweza ukajua ni tusi. Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Muhaya akimsalimia Mchaga, anaweza akasema amenitukana, kwa sababu ajui kile kilugha kimetoka kwenye kinywa cha nani, kwa sababu salamu ya kikabila imechimba sana kilugha.
Ndiyo. Ni kweli. Ndiyo. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Imechimba sana kilugha, na kilugha kinapotamkwa lazima pawepo mtafasiri wa kilugha, ili yule mwenye kilugha atutafasirie huyu mtu kaongea nini.
Amen. Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Salamu ya taifa ambayo ina watu wake, serikali, walimu. Amina, amina.
Amina.
Wewe raia hauwezi kumpigia askari saluti.
Ndiyo.
Hauruhusiwi wewe raia kumpigia askari saluti. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Na mwalimu haruhusiwi kumpigia askari saluti, ila mwalimu ana salamu yao.
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi Yesu Kristo.
Amina.
Meza ya wabunge ina salamu yake. Salamu yao inawaunganisha ili waongee lugha moja, waelewane katika jambo ambalo wanaenda kulifanya.
Ndiyo. Kabisa. Ni kweli.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Siku zote mnapoishi kwenye nyumba moja, siku zote mnapoishi kwenye nyumba moja, lazima muwe na salamu inayowaunganisha, ili muje mlee watoto wenu wafahamu hiyo salamu.
Ndiyo. Kabisa. Ni kweli. Amen. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Kwa sababu salamu inaunganisha baina ya mtu na Mungu, inaunganisha baina ya mtu na Mungu, hao inaunganisha baina ya mtu na mtu, ili muongee mwenzako na wewe, yani wewe uongee na mwenzako, lazima kwanza msalimiane.
Amen. Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen. Ndiyo. Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Sasa katika nyumba yako kama kuna salamu mbili, huyu anasalimia Bwana asifiwe, huyu anasalimia tumsifu Mungu, huyu anasalimia shalom, huyu anasalimia salamu alaikum, mtaileaje hiyo nyumba yenu?
Ndiyo. Ndiyo. Amen. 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 Haiwezi.
Hao Mungu watakapoteremka waliounganishwa kwa mmoja mmoja, hiyo nyumba itavurugika, itaharibika.
Ndiyo. Amen. Kabisa. Ni kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Kwa sababu salamu ni kiunganishi.
Amen. Kabisa.
Ndio maana kwenye Biblia wakaona wasiiandike, wakaweka salamu.
Ndiyo. Amen.
Salamu, neno salamu sio kwamba umesalimia, hapana.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Wakaona wakiandika kwa kilugha cha kabila hilo lilioandika ile barua, hamtaelewana mtakaposoma.
Ndio. Amen. Amen. Ni kweli.
Utasema huyu bwana alitukana.
Ni kweli.
Kwa sababu ile salamu yoyote ile hutokana na lugha.
Kabisa.
Sisi tunayeongea lugha za mbinguni, lazima tusalimiane lugha ya mbinguni.
Amen. Ni kweli.
Wengine anasema hii salamu ni ndefu.
Amen.
Hapana. Antivirus lazima ikabiliane na kila mahali panapotoka virus.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Antivirus lazima ikabiliane na virusi.
Ndio.
Kwa hiyo hili jina lazima liingie kwenye kinywa chako nzima nzima.
Amen.
Hii salamu lazima ingie ndani yako nzima nzima.
Ndio.
Uitamke, uimalize.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amen.
Ndiyo salamu yetu ambayo ni antivirus inayoua virus tulizokuwa nazo.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Maana tuangalie.
Amen.
Mimi ni wa kabila hili na kakutana na kabila hili. Sasa nataka tuongee. Amina, amina.
Amina.
Nitaunganishwa naye vipi? Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Lazima niwe na dawa ya kuponya akili yake ili tuongee.
Ni kweli.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Niwaulize nyinyi, Masai anasalimia sawa na Mchaga?
Hapana.
Na ukichukua maneno ya Masai utakuta Mchaga anasema amenitukana huyu bwana.
Kabisa.
Huyu bwana katamka tusi.
Amen.
Mwambie sasa Masai aliyekulia mjini atafasiri hiyo salamu, hawezi.
Amen.
Hata wewe mwenyewe tukikwambia utafasiri salamu ya taifa, ya shule, amina amina, ambayo salamu ya taifa ni shikamoo, amina amina, ndiyo inayojulikana taifa lote la Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo ukisalimia shikamoo wazee, kila mmoja anajua umemsalimia. Hebu nipe tafasiri yake nini? Amina amina.
Amen.
Tafasiri ya shikamoo maana yake ni shuke chini ya miguu yako. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Tukija kwenye salamu ya sasa hivi, muongeze tena Yesu makofi. Tukija kwenye salamu ya sasa hivi tulioletewa na mama yetu Samia, amina amina, inasemaje? Salamu ya taifa inasemaje?
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Umesikia? Na wasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amen.
Hiyo ndiyo salamu. Sasa yeye aliamua kuitamka, lakini viongozi wengine hakuna aliyekwisha kutamka, maana hawajui tafasiri ya ile salamu ambayo wangeitamka. Kwa hiyo walitumia salamu ya kanisa kusalimia taifa.
Amen.
Akisimama kiongozi anasema Bwana asifiwe, salamu alaikum, sijui nani. Lakini Samia kwa kuwa ni mama anayeanzisha. Unajua nyumba kama haina malkia haina msingi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Mtoto anaambiwa na mama. Mtoto anaambiwa na mama, msalimie baba.
Ndio.
Amina amina.
Amen.
Akigoma anamkamata mkono anamweka juu yako. Amina amina.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Sasa ametutangazia salamu kwamba kumbe salamu ya taifa ni nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Salamu inaunganisha watu. Amina amina.
Amina.
Salamu inaunganisha watu.
Ndio.
Sasa sisi hatutafuti kuunganishwa na watu, tunatafuta kupona ufahamu, tuunganishwe na Mungu. Ni kitu gani kitakachotuunganisha?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Tutaunganishwaje na Mungu wetu kama hatuna salamu ambayo ni kiunganishi? Kwa sababu pasipo salamu hamuna kiunganishi. Pasipo salamu ukipita kwenye mtaa ukapotea, hautaelekezwa njia mahali pa kupita. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Ukirudi kuwauliza, bana wazee, nilipotea hapa, kuna njia itanifikisha kwa John, wanakuambia hujasalimia, kwenu hujafundishwa. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Kwa sababu salamu ni kiunganishi, kinaunganisha baina ya watu wawili, makabila tofauti au makabila sawa na sawa.
Amina. Amen.
Yaani kabila moja likikutana linasalimiana, linaelewana. Lakini kabila tofauti tofauti likikutana lazima lisalimiane shikamoo.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Sasa sisi hatutafuti salamu ya kabila, tunatafuta kujua salamu gani tutakayokuwa nayo ikatuponya ufahamu na sisi tukaunganishwa na Yesu.
Ndiyo. Amen. Kabisa. Ndiyo. Amen.
Lazima tuwe na salamu inayotuponya, inayomuunganisha Mungu. Muongeze tena Yesu makofi,
Amina.
ambayo ni antivirus itakayoua virusi tulivyokutana navyo.
Amen.
Unasalimia salamu ya kilugha na hujui tafasiri yake, kumbe inakuunganisha kwenye mizimu. Amina, amina.
Amina.
Unasalimia salamu ya Kiswahili lakini hujui tafasiri yake, maana yake kaa chini ya miguu yangu. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Ulishawahi kuona mbunge anakuja kwenye kampeni anasema shikamoo? Mtoto wa kifalme anawezaje kukaa chini ya miguu yako? Kwa sababu ile salamu ilikuwa ya watumwa, wanatakiwa kumsalimia mfalme.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Ilikuwa ni ya watumwa, wanatakiwa kumsalimia mfalme ili wakae chini ya miguu yake, yani manaka ashuka apige magoti chini.
Ndiyo. Ni kweli.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Maana yake ukisalimia salamu usiyojua inamtaja nani, ina maana gani, ina kusudi gani, utakaa chini ya ufukara. Amina, amina. Kwa sababu ile miungu haina baraka za kukupa.
Amina. Ndiyo.
Haina baraka za kukupa.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu na vigelegele.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Wengine wamenuna
Amen.
kwa sababu unasikia anakuja kwa kuhani, kuhani, Bwana Bwana asifiwe. Hiyo salamu ukinisalimia ni kama vile unaniletea tena bakteria za kule. Amina, amina. Na sijui inamsifu nani, Bwana huyo ni nani.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Mimi nafahamu ya kwamba unaposema Bwana asifiwe, maana yake tuanze kuimba sifa. Mimi najua hilo na ndiyo tafasiri yake. Amina, amina.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Unaposema Yesu atukuzwe, Yesu atukuzwe, maana yake ufalme wa Mungu uje juu yako. Unaposema mkombozi, maana yake yeye ndiye aliyekukomboa.
Ndiyo.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Unaposema atukuzwe, maana yake ufalme wa Mungu uje juu yako.
Amen. Amina.
Yesu alichukua sala akatutafasiria ile sala ya Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni, utakalo lifanyike.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Kama huko mbinguni, usitunyime mkate wetu wa kila siku.
Amen.
Amina.
Amina.
Tuokoe na yule muovu shetani. Salamu yetu ni sala. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi.
Amen.
Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Sema inua mikono yako, sema e Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Naomba leo neno lako likaniponye kwenye ufahamu, maana nimeshaathirika sana katika ufahamu wangu.
Naomba leo neno lako likaniponye kwenye ufahamu, maana nimeshaathirika sana katika ufahamu wangu.
Muongeze tena Yesu makofi. Angalia mwanao anapotoka shule, anakusalimia salamu ya kilugha, amina, ya kikabila ambacho ni ya kitaifa. Amina, amina.
Amen.
Anapokusalimia ile salamu, ndiye anayemsalimia mwalimu, ndiye anayemsalimia baba yule fulani, ndiye anayemsalimia mjomba wake, ndiye anayemsalimia kaka yake, ndiye anayemsalimia rafiki yake. Sasa tukija kwenye salamu ya kidini Ya kiroho. Amina, amina, ambayo inawaunganisha nyinyi na Mungu.
Amen.
Wewe unaomba katika kanisa la makuhani, yeye anakusalimia salamu ya Katoliki. Amina, amina.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Wewe uko huku, lakini yeye anakusalimia na salamu ya Katoliki. Anakwambia tumsifu Yesu Kristo. Haya, turudi sawa. Katoliki yupo Yesu? Hayupo. Uhalisia unatakiwa usemwe.
Amen.
Mahali palipo na Mungu aliyechongwa, huyo Mungu haongei wala hatikisiki.
Ndiyo. Kabisa.
Hiyo ndiyo uhalisia.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Tukija kwenye dini ya Kiislamu, ile salamu yao ni imetokana na Waarabu.
Ndiyo.
Hatujui ndani yake inamaanisha kitu gani.
Amen.
Mtu akikusalimia tayari ukiitikia kule umeunganishwa na miungu yake.
Ni kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Ndio maana unaona tunafanya kazi ngumu ya kufundisha, kuhubiri.
Amen. Ndiyo. Amen.
Tunafanya kazi ngumu.
Ndiyo.
Tunaingiza baraka kwenye mwili wa mtu.
Amen.
Baraka zinakufa, zinaliwa na hizo virus.
Amen.
Tunaingiza baraka, zinaliwa na virus.
Amina.
Tunaingiza baraka, zinaliwa na virus.
Amina. Amina.
Tunaombea watu, funguka, baraka zinafunguka, zinaingia. Virus zikija zinakula. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Yaani tunaongoza gari lililo katika usukani.
Amen.
Lililo katika usukani litakuja kutupeleka msituni. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Unamwombelea mtu, unahakikisha kabisa. Unatafuta ni wapi amefungwa, unamfungua, unamwambia umefunguliwa sasa. Hapa umekaa vizuri. Mpende Yesu. Mimi nampenda Yesu kabisa. Siwezi kumwacha. Mimi hapa siwezi kumwacha Yesu. Haya, huwezi kumwacha Yesu. Ndiyo, siwezi kumwacha. Baadaye akitoka hapa akafika pale, anatamka ile salamu ya kabila lake. Akishaitamka, zile virus zinakuja kula ile mbegu uliyoipanda kwa maombi.
Amen.
Maana ile mbegu iliyoombwa imetoka kwa Yesu, imeingia ndani.
Ni kweli.
Na huyu amefika pale amemsalimia mwenzake kilugha cha nyumbani kwao kwa lugha yake. Ile virus ya miungu iliyotoa ile salamu inakuja kula ile mpando lililopandwa ndani yake.
Amina.
Mwisho wa siku unafanya kazi ngumu. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Mfano, juzi tulikuwa hapa Ijumaa, tuko tunafanya usafi, tunaangalia.
Amen. Amen. Ndiyo.